Timu sita ukijumlisha na Yanga yenyewe ya saba zinadhaminiwa na mtu mmoja, ambacho kwa duniani kimasoko ni kosa la jinai. Yake GSM timu yao pendwa ni Yanga. Sasa wana hivi vitimu ambavyo vinadhaminiwa, ina maana hivi kutoa shukrani rahisi. Yanga anapoanza ligi ana tayari pointi 36. Lakini niambie, viongozi wa Simba walikuwa hawajui kama Chama ni mzee, kwa nini wakusajili kiungo mshambuliaji? Ndio hivyo, ni vipindi kama nilivyokuambia, ni nyakati ngumu za timu yote huwa inapitia kipindi kigumu. Kwa na Simba ni kipindi kigumu tunapitia. Kiukweli kwenye swala la ubingwa bado tumo, lakini kwa uhalisia ni kwamba kwa ligi ya Tanzania jinsi ilivyo, na unajua hizi timu zetu hizi huwa zinashindana Simba na Yanga. Kwa mimi, kwa muono wangu, ubingwa hakuna, hatuna tena, hatupo kwenye mbio za ubingwa, kwa sababu tungeshinda game ya leo, tungeshinda game ya leo tungekuwa tunatengeneza, tuna maintain gap la point 4. Na maana Yanga tukikutana naye tukamfunga ingebaki point 1, ambayo point 1 Yanga tungeweza kumwombea labda njaa kwenye mechi yoyote, lakini kwa baada ya draw ya leo, hata kama manake Yanga akishinda, akicheza game yake, tunakuwa zimerudi point 6. Kwa hiyo point 6 ni mechi mbili, Yanga hawezi kupoteza mechi mbili kwa mechi chache zilizobaki. Kwa hiyo kwa ufupi ubingwa hatuna. Na
Unakata tamaa mapema hivi.
ligi ya Tanzania naijua, timu za Simba na Yanga nazijua. Unajua ligi yetu Tanzania ni Simba na Yanga. Kwa hiyo unaposikia ligi ya Tanzania inabebwa na Simba na Yanga. Kwa hiyo hizi timu zina ubingwa wao zinachukua kwa kupokezana. Kwa hiyo Yanga hawezi kupoteza game mbili. Mpaka sasa hivi ili Simba achukue ubingwa, Yanga atakiwa apoteze game mbili. Na bado Yanga wanatuzidi magoli. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba ubingwa Simba hawana. Ila pia wawe makini kwa sababu Azam ya mwaka huu tofauti na Azam ya miaka mingine. Azam inashinda sasa hivi kila game. Hizi timu ndogo ndogo inashinda. Na unajua Azam ilikuwa haina mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo Azam walikuwa wana wachezaji wengi, quality na wa kimataifa na wana energy. Sisi tulikuwa tunasafiri safiri kila siku. Kwa hiyo Azam uwezo wa kushinda hizi game ndogo ndogo zilizobaki wanao. Kwa hiyo maana yake ni nini? Simba yuko kwenye hatari. Kwa sababu ukiangalia leo tumetoa sare, Azam kama watashinda game yao, tukishinda kipolo chetu tunakuwa tunamzidi Azam point 2, point 3. Bado hatujarudiana na Yanga, hatujarudiana na Azam wenyewe. Mfano, itokee bahati mbaya tumefungwa game ya Yanga na Azam wametukazia game yao, wametufunga. Kuna uwezekano Simba, na kwa jinsi Simba wanavyoonekana wamechoka choka, tunaweza kumaliza nafasi ya tatu tukakosa nafasi mwakani ya kimataifa. Na hiyo sio uongo. Mwakani Wydad Casablanca hatacheza kimataifa. Zamalek ni timu kubwa lakini haina haichezi kimataifa. Kwa hiyo hata Raja Casablanca mwaka huu hakucheza kimataifa, japo mwaka jana alicheza nusu finali. Kwa hiyo timu kubwa yote, sio hata Tanzania, Azam wanapambana washike nafasi moja kati ya Simba au Yanga anayeteleza. Kwa hiyo Simba wakiendelea na hivi na hali hii, fighting spirit inaonekana hamna kwenye timu. Kwa hiyo hali iko hivyo, yani Simba imepoteza fighting spirit. Na pia miundombinu ya kutengeneza magoli mbele ni zero kwa Simba kwa sasa hivi. Yani wanakosa nafasi, wachezaji wengi wamechoka. Alafu pia Simba tofauti na Yanga. Yanga japo Yanga wachezaji wao kwanza wako quick kwa sababu average age, umri kwa wachezaji wa Yanga sio sawa na Simba. Alafu viongozi wa Yanga, Engineer Hersi yuko vizuri, anajitahidi, yani anatembea, yani motivation, unaona. Sasa sisi Simba viongozi wetu, of course CEO wetu sisi ni mzuri kwenye masoko. Yani kwa sababu yeye alikuwa kiongozi wa NMB benki. Kwa anajua kuleta pesa kwenye timu, lakini kwenye swala la miundombinu ya mpira hakuna. Kwa hiyo okay, anaweza akabaki, lakini atafute mtu direct, mtu wa mpira pale ambaye atakuwa msimamizi mkuu. Alafu pia viongozi, kuna viongozi wako pale Simba, wao wako, sitaki kuwataja majina, wanajijua. Wao wako pale kwa ajili ya kujitengenezea mazingira mwakani uchaguzi utakapofika, uchaguzi mkuu washinde basi. Yaani hawako pale kwa jambo lingine. Kwa hiyo kwa upande wa Simba kule mbele ukiangalia timu inakosa balance. Kwanza age, kwa mfano ukiangalia pale mbele Chama ambaye ni mpishi ni miaka 33 na zaidi. Saido miaka karibu 40 na zaidi, kwa sababu yeye anasema ana miaka 38. Lakini Warundi wanajulikana ni waongo, wanadanganya miaka 5 mpaka 10 wanadanganya. Saido ile miaka 45, 50 anayo. Yaani 45, 48 anayo. Kwa sababu anasema ana miaka 38.
Na zamani walikuwa wale wanatengeneza vyeti vya uongo kipindi na kwa hiyo yule ni mkubwa kiumri. Ngoma ni mtu mzima miaka 30 na 30 plus. Kanuti 27 plus. Kwa Simba ndio maana Simba wako slow. Hata kama unakuta zimebaki dakika 5 wanatafuta goli, wanacheza wako wanatembea. Kwa hiyo mwakani Simba inahitaji ifanye reform ya kutosha, na baadhi ya wachezaji yaani wafumbe macho, waondoe wachezaji wengine hata kama wanaonekana viwango vyao sio sana, lakini waondoe wachezaji, timu ipate balance. Iko hivyo labda.
Hapo majuzi tulifanya interview, ukaniambia kwamba mumetoa sare na Mashujaa kwa sababu lile ni tawi la Yanga. Sasa leo tena mumetoa sare na IHEFU pia nalo ni tawi la Yanga.
Hapana, sikusema Mashujaa ni tawi la Yanga, nisema Dodoma Jiji ndio tawi la Yanga.
Dodoma Jiji ya.
Mashujaa ni timu ya jeshi. Timu za jeshi huwa sio matawi, sababu zile zinaenda kwa nidhamu. Ila IHEFU hawa ni Singida Black Stars. Hivi unajua kama Singida kuna timu tatu zote zinatumia Singida? Inajulikana. Kuna Singida sasa hivi tuna Singida Black Star, tuna Singida Big Stars na tuna Singida Fountain Gate. Kwa hiyo kuna Masingida Singida ABC, kuna Singida A, B, C na D. Na zote wanadhaminiwa Haya na GSM. Na wote wamiliki wao tunawajua, wanajulikana. Ambao wamiliki wao, mmoja mmiliki wake, mmiliki wa Singida ni mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya Yanga. Na unajua bodi ya wadhamini ndio wamiliki wa timu, ndio wenye hisa, yaani ndio wanaoilinda brand ya timu. Kwa hiyo hapo nafikiri utakuwa umenielewa. Hawa wachezaji wa Singida waliocheza leo, ile Simba ilicheza mechi ikatoka 2-1 na Singida msimu 2-1, ambao goli la pili alifunga Miquissone. Wachezaji 8 waliocheza leo walicheza ile game kipindi walicheza na Singida Big Stars. Hii si ilikuwa IHEFU, lakini wale wachezaji wamenunuliwa, wale wamechukuliwa, yani wamechotwa wote wamepelekwa IHEFU. Alafu wale wamehamishwa kutoka Singida, kutoka Mbeya wameletwa Singida. Wachezaji walioanza leo akina Mayo Chakei, sijui nani yule wa Kenya, kipa, wachezaji 8, 7 mpaka 8 walicheza na Simba ikiwa na Singida Big Stars. Kwa hiyo utakuja kugundua kwamba sasa hivi Yanga Tanzania ina matawi 7, 6 mpaka 7. Timu 6 ukijumlisha na Yanga yenyewe ya 7 zinadhaminiwa na mtu mmoja, ambacho kwa duniani kimasoko ni kosa la jinai. Yaani leo wale Waarabu wanaodhamini Man City wana hela, wanaweza kudhamini timu za Uingereza hata 5 au 6. Lakini sheria ya Uingereza au inaruhusu timu hii? Wale wadhamini wanaodhamini Mamelodi Sundowns wana hela, ni matajiri, mabilionea. Lakini wanaidhamini Mamelodi, timu nyingine zinadhaminiwa na mtu mwingine. Kwa nini? Wanaogopa. Mwanadamu ana tabia ya shukurani. Yaani duniani wema wote, ukinifanyia wema mimi, wema una tabia ya kurudi. Yaani mimi natafuta namna ya kukushukuru wewe. Hata nisipokupa hela naweza kutafuta mwanao nikamlipia hata tuition au nikakupa. Sasa kumbuka hizi timu ndogo ndogo ambazo kwenye ligi ya Tanzania ambazo zinadhaminiwa na GSM au Haya au Silent Ocean. Umewasaidia jezi, umewasaidia hela ya nauli, umewasaidia nini? Kwa hiyo wanajikuta tu katika shukrani. Wewe mwenyewe ulimdhamini, una timu yako ambayo ni Yanga. Unaweza kujikuta tu unasema ah basi bana tuna timu ndogo ndogo 10 na ngapi tunashindana nazo. Acha hao wakubwa tuachie 3. Afu hizi za ili tusishuke daraja tupambane na timu na wadogo wenzetu. Ndio inavyokuaga. Kwa hiyo ukiangalia Tanzania, ukisikia GSM au ndo GSM Haya Silent Ocean, hao ni ndugu, ni kitu hichi. Ni ujanja ujanja tu pembeni pembeni, lakini ni kitu hichi. Sasa Mbeya City, kumbuka zamani Yanga ilikuwa inatoa sare na Mbeya City hapa Taifa. Timu zilikuwa zinasumbua Yanga, Mbeya City, Namungo, Coastal Union, hizo ndio timu kwanza. Lakini Yanga watu wa kwanza kwenda kuwadhamini, yani wao GSM wao. Watu wa kwanza kwenda kuwapa udhamini walianza na Namungo, wakafuata Coastal Union, wakafuata Mbeya City. Wewe jiulize, kwa wametafuta wale wale ambao walikuwa wanawasumbua Yanga ya awamu ya kwanza. Sasa kwa sasa hivi mpaka sasa hivi kuna timu ambazo zinadhaminiwa na nani, na hawa Haya, Silent Ocean na Mbeya City. Kwanza GSM wenyewe wana timu yao ambayo ni Yanga. Ndio mkurugenzi wa mauzo wa GSM, yani mkurugenzi wa mauzo alikuwa ni Engineer Hersi ambaye sasa hivi rais wa Yanga. Kwa hiyo GSM wenyewe kama GSM, timu yao pendwa ni Yanga ambaye ni mkubwa. Sasa hizo Haya na Silent Ocean na nini zinadhamini kwenye ligi hiyo moja ambao mshindani zinashindana kitu kimoja, timu zifuatazo: Mbeya City, Coastal Union, Namungo, Dodoma Jiji, 4 hizo. Ya tano nimetaja Mbeya City, Namungo, Dodoma Jiji, Coastal Union na Singida Big Stars na Singida Black Stars. Timu ngapi hizo? Jumlisha Yanga mwenyewe. Ngapi hao?
Kwa hiyo zinakuwa 7.
7. Sasa Maana yake ni nini? Maana yake kama Engineer Hersi alikuwa ndo mkurugenzi wa mauzo wa GSM, sasa hivi ni rais wa Yanga. Maana yake hiyo GSM timu yao pendwa ni Yanga. Sasa wana hivi vitimu ambavyo vinadhaminiwa. Maana hivi kutoa shukrani rais tu bana, bana wanatusaidia sasa hivi hatupati shida. Tuachie point tatu. Kwa maana yake kimahesabu na kwa ligi ya Tanzania inavyojulikana, Simba na Yanga ndio kila kitu. Watu wananunua vingamuzi kwa sababu ya Simba na Yanga. Kwa zina ushindani sana kwenye ubingwa. Maana yake kimahesabu Yanga anapoanza ligi ana tayari pointi 36. Niulize kwa nini? Kwa hiyo kama hizo timu sita zinaweza kutoa shukrani kwa pointi tatu tatu, maana yake 3 mara 6 18. Mara mbili maana yake timu zina home and away 18. Kwa hiyo tayari Yanga anapoanza ligi tu tayari ana pointi 18. Unaweza kushindana naye mtu kama huyo?
Kwa hiyo sasa tunaionaje ligi yetu sasa kwa staili kama hiyo?
Kwa ufupi, wamezungumza wengi, mimi sikutaka kuzungumza hivyo kwa sababu ni mambo, lakini kiuhalisia ligi inakosa ushindani. Japo ligi inapata pesa lakini inakosa ushindani. Lakini pamoja na yote hiyo sio excuse. Simba pia timu yetu ni mbovu. Hii ni na mapungufu. Kwa hiyo hiyo ni makosa ya kiufundi. Lakini Simba, umeona leo Simba kipindi cha kwanza amekosa magoli kama 7 8. Utasema hapo inahusiana na GSM. Shinda game zako, japo uweze kushinda game zote. Sasa hawa game ambazo wangepoteza wangebaniwa wanaachiwa. Kwa hiyo ndio maana ushindani unafanyaje? Inaitwa fair competition. Kwa hiyo hata FCC, ile FCC Fair Competition Committee inatakiwa ilichunguze hili iliweke sawa. Lakini pia Simba ni mbovu mbele, miundo, namna ya kutengeneza nafasi mbele na wamaliziaji hakuna, yani timu iko ovyo. Kwa hiyo ushauri wangu mwakani, pamoja haya mambo ni ya TFF na mambo yao watajua namna ya kuyamaliza. Na viongozi wa Simba wajue mwakani wasikubali hili jambo, haya matatizo yarekebishwe. Lakini ushauri wangu mwakani Simba kama narudia namba 9, wale wawili wale wameshindwa kuprove, waachwe. Saido kocha mwenyewe leo amemuona, amtoe, atolewe Saido. Mwingine namba 6 Babakar Sal kazeeka. Hapana, Babakar Sal sio namba 6. Yule anacheza namba 6 lakini anajilazimisha, sio namba 6 original. Alafu Simba waache uzembe wa kusajili mawinga winga kila siku. Pale Chama unaona leo Simba mpaka sasa hivi ina kiungo mbunifu wa chini mmoja Ngoma, na kiungo mshambuliaji au mbunifu au ambaye sasa anaweza kacheza kama namba 8 na au namba 10, huyu mmoja. Umeona leo kocha kakosea, Chama amekosa, ametengeneza goli, ametengeneza penalty akafunga. Yaani amefunga tu akamtoa. Alipomtoa wale jamaa walipoona wamepata goli ni 1-1, dakika zimebaki 30. Dakika imebaki 21, wakaona hapa hawa watu hawezi, turudi nyuma. Sasa kocha alitakiwa amwache Chama kwa sababu sisi sasa hivi Simba tuna kiungo mbunifu mmoja ambaye anaweza kawafungua mabeki. Kwa hiyo wamerudi wakajaza mabeki 7 nyuma. Wakawa wanavizia ku counter. Matokeo yake Onana ameingizwa pale, akawa hamna kiungo, Chama yuko, Ngoma yuko chini. Hakuna kiungo mbunifu wa kuwafungua mabeki. Kwa leo Benchika amechanga karata vibaya. Na hiyo ni kwa sababu gani? Simba hatuna kiungo, tungekuwa na kiungo mbunifu mwingine mbadala wa Chama angecheza ile nafasi, lakini hatuna. Na wewe jiulize, kwa nini Chama na miaka yake 35 sana ngapi bado wanamng'ang'ania? Kwa sababu si viongozi. Kwa nini huwa tunaga mawinga huwa tuwang'ang'ania wakitaka kuondoka? Sababu mwaka huu mawinga 6 tumesajili. Babaka tumemsajili yule jamaa wa Mbeya City, tumemsajili yule dogo wa Zanzibar, tumemsajili Kramo, tumemsajili Miquissone, tumemsajili Onana, tumemsajili Chasambi, mawinga 6. Lakini niambie, viongozi wa Simba walikuwa hawajui kama Chama ni mzee, kwa nini hawakusajili kiungo mshambuliaji? Ni kwa sababu